Ambaye alihakikisha ya kwamba huu mchongo unaenda vizuri kama ambavyo Diamond Platnumz alihakikisha ya kwamba mashairi yanatengenezwa humu ndani yanakuwa beta sana. I Miss You kutoka kwa Diamond Platnumz. Hakuna kitu kibaya kwenye maisha kama kushindwa kutimiza ahadi kwa mtu. Anaweza asiwe mpenzi wako, lakini hata familia, na sio kwa sababu unafanya kusudi, lakini kwa sababu tu hujapata kile ambacho ulitamani kukipata kwenye ule utafutaji wako. I Miss You Diamond Platnumz, verse ya pili ni moja kati ya verse kali kwenye huu wimbo, na sometimes pia hata nikiwa nasikiliza huwa naanzaga kwenye verse ya pili. Ukweli ni kwamba zipo kazi nyingi sana ambazo Diamond Platnumz amezifanya, na nyingi mara nyingi huwa anasema verse zake za pili zimekuwa bora zaidi ya verse za kwanza. No disrespect, lakini kaisikilize Binadamu, nenda kaisikilize Ukimuona, nenda kaisikilize pia Baila, utagundua ya kwamba verse ya pili, mashairi ambayo yanaandikwa mule ndani, ukisikiliza neno moja kwa neno jingine, kuna namna fulani unapata, yani ni kama vile feeling ya kwamba huyu mtu mbona kama kaniambia mimi. Isikilize hii ngoma ambayo umetoka kuisikiliza sasa hivi ya I Miss You, utagundua vijana wengi ama wakaka wengi wanapokuwa kwenye mahusiano wanakuwa wanatengeneza ahadi nyingi sana kwa wapenzi wao kwamba bana, next time takununulia kitu fulani, siku nyingine takununulia hivi, lakini mwisho siku wanashindwa kutimiza. Sio kwa sababu wanakuwa wamefanya makusudi as I said, lakini kuna wakati mwingine alichokitarajia kukipata kwenye mishemishe zake hakijapatikana. Diamond Platnumz humu ndani anakuambia ama zile ahadi zangu ambazo zilikuwa hazitimii. Alikuwa simba, lakini mwisho wa siku kwa sababu hatimizi ahadi kwa mpenzi wake, mpenzi wake anamuona kama chui, anamwambia takula samaki, mwisho wa siku anaishia ugali wa kuumangia na vitu kaiza. Lakini all in all tunasema mapenzi ni kitu fulani hivi ambacho watu wengi huwa hatujui waga kinamaanisha nini, lakini hata kwenda kumsapoti mpenzi wako na kutokununa nuna pale ambapo vitu fulani vinakosekana, basi hayo pia ni mapenzi. I Miss You kutoka kwa Diamond Platnumz imekuwa ngoma ya kwanza kuisikia hii leo kwenye Flavor. Ladies and gentlemen, we take you back to the oldies. Moja kati ya kibao ambacho kimefanya poa sana na kinaendelea kufanya vizuri pia ukikisikiliza kwenye digital platform. Alikuwa anafanya interview kule nchini Kenya, moja kati ya kituo cha TV. Diamond akaulizwa namna ambavyo amekuwa akiziandika kazi zake za muziki zina mapenzi mengi sana, ni kwa sababu anayaishi ndani ya hizo ngoma ambazo anaziandika, ama sometimes huwa anaandika pia kwa sababu ya washikaji zake.
Huwa anasoma kesho kutwa aje kuwa dokta, aje fanya nini, labda apate pesa ambayo, yani kile anachofanyika mtu anafanya kwa sababu ya kulinda mahusiano yake. So nyimbo anazoziandika hata iwe na shida gani, basi najaribu kuhusisha mapenzi ndani yake, kwa kuwa na imani na kwa ni rahisi sana kuhit na kufanya vizuri kwa muda.
Ye mwenyewe binafsi anaamini ya kwamba ngoma yote ambayo atahusisha mahusiano mapenzi ndani yake ni rahisi sana kuhit kuliko kitu kingine, na ni ukweli ulioko wazi ya kwamba ukiyaimbia mapenzi vizuri, it either kwa kumaindiwa sana, kuachwa sana ama kufurahi, inaenda zaidi ya ngoma nyingine. Karibu sana kwenye show Flavor iko hewani mpaka saa 10 kamili za jioni. Baadaye tutaungana na Upupu yuko hapa, lakini pia Koda.
Rafiki yangu na show zako chaka tu chaka, unakaa mwaka mzima wa G project.
Ndio kusema
Tunakuvua tu, hatuna muda bwana sisi.
Kocha umempa mfalme.
Alikiba mwache apate. Alafu kingine ni kwamba hata ukijaribu kuangalia by the way namna ambavyo Alikiba anafanya mziki wake, makubwa aliyoyafanya, ana deserve kuliko Rich Mavoko. Sijui kama umeelewa.
Ndio.
Alikiba back in the days, na wamezungumza juzi Baisa yuko Shinyanga sijui Mwanza, akawa anasema Alikiba unajua muda mrefu hata hizi issue za kupanga bei sijui kukataa bei alianza yeye, Diamond na wengine wakafuata.
Wakafuata.
Na ni mtu ambaye ana mchango mkubwa sana kwenye music industry. Kawatoa wasanii wangapi kwenye game?
For real. Ni wengi.
Wasanii wengi. Kings Music imekuwa kama chuo cha mafunzo, wanakuja wanaondoka. Kwa hiyo mwisho wa siku Kiba ni mbaya mno. Hata kwenye ile ho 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 ho, ukisikiliza ya kwake ni nzuri zaidi ya wote ambao wamefanya.
Ndio kusema kuna mtu alisema hajaiga.
Ile oh, maana oh, imeleta utata pakati.
Yes, kuna watu walisema hajaiga, wengine wakasema ameiga.
Ile kuiga, ile imeigwa. Ni mwanzilishi nani Mbosso? Ile imeigwa.
Ile imeigwa.
Kwa sababu oh ni ile sasa kimziki tunahitaji. Tuhitaji. Sijui bridge, sijui harmony.
Ni harmony au?
Yeah, inaweza kuwa harmony kwa sababu ina connect kati ya yeah.
Yes. Yeah, ina mitetemo fulani. Kwa hiyo sasa hiyo mitetemo tayari ilikuwepo kwa ishafanyika kwa mtu mwingine.
Ndio.
Kwa hiyo ukija tena ukirudia maanake ni kuiga.
Na asili yake ni kama naonaga zamani tukicheki movie za Kihindi zile masongo yale zinapigwa sana hizo Kaho Naa Pyaar nini Kuch Kuch Hota Hai.
Za Kihindi, yeah. True.
Ibada katikati hapa wakati Steve anapiga kanipigia ngoma moja ya Kasimu Mganga, alafu kamaliza kapiga ya Diamond Platnumz. Katikati hapa watu bwana wana maneno jamani. Sasa kwa ni mtu kushika kiatu cha mtu watu wakaanza kuleta noma kwamba oh Diamond kwamba kaonyesha kwamba kama katubu hivi kushika kiatu cha Kasimu Mganga.
Hatoboi.
Ila binadamu bwana.
Kwani kutubu ni nini? Sikukubali tu kile anachokifanya mwenzake to the maximum.
Na sio mbaya.
Na sio kosa.
Yani hakuna noma. Yani unajua Diamond inawezekana kitu ambacho kinamfanya aendelee kwenda mbele na kufanikiwa kwa sababu uliweka misingi ya kurespect OGs kwamba nyie jamaa mmetangulia na heshimu kitu ambacho mmefanya. Unajua kuna maneno yanaanzishwa sasa hivi, inawezekana kwa namna moja au nyingine yana ukweli kwamba mabrother wengi wanatuaminisha kwamba wasanii wa zamani ndio walikuwa wakali sana. Nimeona sana kwenye mitandao yeah, wanawataja wakina nani, wakina Sugu, wakina Crazy Cray.
Yeah, sure.
Inawezekana wana pointi kwa baadhi ya wasanii, lakini unajua kuheshimu tayari mtu alishatangulia. Na Kasimu Mganga, unajua mabaibuda yale halisi kabisa ambao wanapiga kina Diamond kina Lava Lava siku hizi, yale yapiga miaka ya nyuma. Kwa hiyo kushika kiatu chake mimi sione kama imekuwa noma. Naona ilikuwa ni headline kubwa sana kwamba oh, kaonyesha kwamba mimi mdogo sana kwako, of course kwenye career.
Yaani unajua kuna kitu kimoja mimi juzi niliandika kwenye social media.
Yeah. Yeah.
Nikasema Diamond amejitengenezea ukubwa fulani ambao hata sasa hivi aposti kijiko.
Yeah. Definitely.
Kijiko kitazungumzwa kwa tafsiri ya kila mtu na maono yake aliyokuwa nayo.
Definitely.
Which is sijui ni nzuri, sijui nzuri kwa yeye kama msanii kwa sababu anabaki relevant kwenye game, anazungumzwa na ndio uhai wa msanii. Lakini media zetu zimekuwa za kiwaki sana. Siko umeelewa? Na nadhani kwa sababu tupo kwenye dunia ya kuuza content. So kuna wakati sio Bongo FM.
Kasoro Bongo FM.
Kuna wakati vitu vinaenda tofauti, yani vinakuwa sio. Kwa sababu issue ya Diamond kwenda kushika kiatu si kawaida, au kubusu kiatu si kawaida.
Yani mimi sikuona kama ni story.
Huyu ni mfalme.
Yani yeah.
Na kingine ni kwamba unajua Kasim Mganga hayupo kwenye competition era.
Definitely, definitely.
At least angekuwa labda yule Alikiba unasema jamaa katubu.
Yeah. Yeah.
Mfano Harmonize alikuwa anampigia magoti Prince Dully Sykes kila anapomwona anamwamkia na anapiga mpaka magoti.
Yeah. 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 Yeah.
Ama siku moja ilikuwa kwenye show ya wapi ile, Harmonize akaenda kumkumbatia Belle 9.
Yeah, tisa kipindi kile.
Umeelewa sijui? Na alipiga mpaka magoti kabisa kwenye ile tukio.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sio umeelewa?
Simba naye alivomrukia kipindi kile Diamond Forever Kiuchila. Kumbe brother ameni inspire.
Umeelewa? Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, tuache hizi mambo.
Yeah.
Juzi tena nimemwona, unajua alikuwa ametoa zawadi ile nani, zile zawadi za Valentine.
Yeah.
Angalia stories zinazotengenezwa.
Nimeona bwana. Oh, kumbe ilikuwa 100,000 tu.
Na pale stories za Diamond kwenye kiatu cha Kasimu haishi pale, utasikia kashachukua nyota.
Sina ubaya gani? Yeah. Yeah.
Kaiba nyota, nyota ya mguu.
Inaweza ikaenda huko.
Hawachelewi.
Bwana, unajua haja tukubali kitu kimoja. Ukweli usemwe.
Yeah man.
Ni ngumu switcher. Ukweli usemwe katika yote ambayo tunayafanya. Haja ni ngumu sana kuwa Diamond. Ni ngumu sana kuwa Diamond katika vipengele vingi sana.
Hakuna anayeweza.
Yaani hakuna anayeweza kiukweli. Yule bwana tunaongea yote, wengine wanayasema, wengine wanaponda, wengine wanafanyaje, lakini ni mtu ambaye kiukweli amebarikiwa vitu vingi sana. Kuanzia kitendo chake cha kusell calm katika situation kama hizi. Kuna situation haja zinaumiza washikaji zangu. Kuna situation ambayo unahitaji kujibu kabisa, lakini amechagua kukaa kimya, amechagua busara zaidi katika situation nyingi sana. Mimi si mtu wa kutoa maua tu ovyo ovyo, lakini katika sehemu ambayo inaonekana inahitajika kutoa maua, acha tutoe maua. Kuwa Diamond kiukweli ni ngumu. Diamond ametoa msaada, imekuwa imagine hata kwenye kitu kizuri kama msaada, watu pia wanapenyeza negativity kwamba mbombe zote kumbe umetoa jiwe tu.
100,000 tu.
Imagine lile jiwe limemsukuma kiasi gani yule mama alikuwa nalo yule mama.
Na majiwe ametoa mangapi?
Kwani wewe hujatoa? Kwani wewe hujaona?
Alafu sasa hamna sehemu yoyote kwamba Diamond amesema kasema anapeleka milioni 4.
Definitely.
Hizi story anazusha nani?
Yeah.
Na zinakuwaje? Yaani mimi nashindwa kuelewa nchi.
Yule jamaa ni ngumu sana kwa yule jamaa. Sio siri.
Lakini mimi nikwambie ukweli.
Yeah, yeah.
Hiko ambacho unakiona kinazungumzwa kwake Codex ndo uhai wa msanii.
Yeah. True.
Kuna ile kama kawaida tuna ile nani yetu ile ya publicity.
No bad publicity.
All publicity. No, there is no bad publicity.
Labda kifo tu tukiona jeneza pale ndo inatisha.
Labda kifo chako.
Hiyo ndo publicity mbaya.
Na hicho kitu nikwambie mimi wanakikosa wasanii wengi sana na wengi wanatamani.
Yeah.
Kwa mfano kwa sasa hivi mimi nikijaribu kuangalia mtu kama Rayvanny, Vanny Boy anakosa hicho tu publicity.
Yeah.
Anafanya vitu vikubwa kweli, lakini anazungumzwa. Na ndio maana watu wanasema mbona kama mnamuunderrate.
Sio kumunderrate, kwa sababu hajatengeneza mfumo wa kukaa kwenye media house wakati wote kuitengeneza ile publicity, which is mtu kama Harmonize amefanikiwa. Unamwona mtu kama Marioo amefanikiwa. Kuna baadhi ya vitu vinachagiza wewe uendelee kubaki relevant kwenye game. So hata Diamond inawezekana nyinyi mnaona ama mashabiki zake wanajiuliza like, ah, mbona kama unamkosea heshima? Ye mwenyewe ana feel too good kwa sababu yupo huko kwenye social media. Japokuwa kuna vitu sometimes vinaenda extra, vinakata, vinaumiza.
Kibinadamu. Watu wanaingia mpaka kwa watoto wake. Yaani watu hawana mipaka.
Watu wanaingia mpaka maungoni.
Imagine.
Noma.
Bana, heshima sana kwa wanetu wote ambao wanafanya game. Na ukihisi kwamba Diamond kuna vitu anakosea, unaweza ukafanya wewe pia.
Fanya wewe.
Yeah. Kama ilitoa jiwe, peleka wewe 200,000, kwani ina ubaya?
Fanya wewe. Alitakiwa atoe milioni labda. Wali expect atoe 800,000 kwa sababu ni tajiri. Afu usikuta alitenga zake milioni 3, ndio hizo jiwe jiwe zimewafikia watu wengi, lakini ni milioni 3.
Kiukweli nilimshangaa mwandishi aliyemfuata yule mama.
Na mimi nilikuwa nataka nizungumzie hiyo, yani tasnia hivi yule jamaa ana ithibati.
Yeah. Na kuuliza uchochezi kama ule.
Yaani mtu ameenda unaenda mtu ametengeneza kitu.
Oho.
Mbona mchongea na bodi tena?
Oho.
Yani nauliza mtu amepeleka msaada sehemu, badala ufurahie, wewe unaenda kuuliza maswali ya kumchonganisha ili watu waanze kumkejeli tena.
Yeah. Tupo kwenye dunia ya content, wanakwambia.
Yani wangapi wanatoa zawadi, wangapi wanatoa hizo, na kwa nini usipongeze juhudi? Wewe umetoa shilingi ngapi mpaka kufika pale? Unamfuata mama wa watu, ukute hata kwa siku mama wa watu pale hata 20,000 haingizi kwa siku.
Na uzuri ile interview imekatwa nayo. Ukisikiliza mama aliongea, afu mwisho wa siku akasema imenisogeza, imenisaidia katika mambo yangu mengi, lakini kile kidogo tu cha kwamba ilikuwa laki ndio imekuwa story. Bana, zile bilioni 2 watu wengi wanazitaka. Kila mtu anataka kujifanya creator sasa hivi.
Ah, busy eh.
Kila mtu anataka kujifanya creator. Kila kitu kimekuwa content sasa hivi.
Noma.
Bana, zile B2 natamani baadaye atoke masharti kwamba nani anatakiwa kupata, maana imekuwa vurugu mechi.
Tutapigana sasa. Tutauana huko.
Si mchezo.
Yaani tuje tuseme hivyo. Tutauana nakwambia.
Kila kitu content tunaambiwa.
Lakini pesa za mshua ziko hapa na zinakufanya wewe kuendelea kuchukua bukubuku kwenye simu yako ya mkononi.